Naam, naam, naam.
Salimia pasta.
Ndio huyu hapa.
Nasalimika ndugu yangu.
Salimia Kakamega kabisa.
Tafuta airtime alafu upige, sio eti kwamba unataka tu kutaja jina ndani ya Radio Taifa. Halo. Hey, jamani, kuna mtu hapa ananipigia na reverse call toka asubuhi. Sijui tumfanyeje na sioni namba yako hapa. Radio Taifa, halo.
Ingia.
Yes, yes. Mzuri sana, karibu.
Pasta, habari?
Pastor Bari.
Mzuri sana ndugu yangu, nashukuru Mungu.
Sasa nenyewe kabisa. Nenyewe kwa kusema kweli matoka na ya kwa Karuka Kisii.
Yes, yes.
Asante.
Kwa kusema kweli
Nitafutie mahali pazuri Masokato alafu nipigie simu tafadhali, unakatika sana. Halo Radio Taifa. Haya, unanipigia simu ukiwa serious, alafu sasa mimi bila shaka nitashika simu yako hapa lakini pia nitaangalia Facebook hapo baadaye. Radio Taifa, halo. Hey, leo network ni nini bana? Alisa Sara. Nakupata sana. Uko mbali. Hey, jamani, kustrain kusikiza simu ni ngumu. Kustrain kusikiliza simu ni ngumu sana. Sasa hivi sijui ni nini pastor. Network imepotea ama ni nini?
Labda kuna pepo fulani.
Ah, hakuna. Hakuna, ni network tu issues. Radio Taifa.
Halo,
Nakupata vizuri.
Naipata.
Vizuri sana, karibu.
Network imekuwa mbaya lakini nimetoka naongea kwa Samia Kareka Kisii.
Kabisa sasa hivi uko clear. Na naona umepanda mti eh.
Mambo mengine
Karibu sana Masoka.
Asante sana.
Huyu pasta ameongea mambo mengine mazuri kabisa. Yale wangu wamepitia maneno wameongea.
Ehe.
Lakini wengi wametafuta mmoja wao ni mimi nimeteseka, nimetembea Kenya mzima kutafuta kazi mpaka nikarudi nyumbani nikakuja kuchukua kochi yangu ya mafi. Saa hii kochi ya mafi imeniingiza watu wengi, hata watu wa mama wanakuja kwangu kutafuta kazi, niandike kazi kwa sababu najua kazi ya mkono mzuri.
Kazi.
Kwa hivyo naambia pasta hivi, mahali ameingia enyewe ni Mungu.
Yes.
Glory.
Ukitafuta kazi weka Mungu mbele.
Yeah.
Amen.
Ukiweka Mungu mbele, unajua utafuta kazi Kenya mzima, lakini Mungu kuna kazi mahali fulani, Mungu anakuelekeza anaenda mahali fulani, halafu ndio upate kazi.
Ni ukweli na utapitia milima na mabonde.
Amen.
Unajua hata mimi nilitembea, nimetembea sisi Mombasa yote nikatembea mpaka Kwale huko, kusafiri huko
Mombasa mpaka ukafika kwetu Kwale, Msambweni huko jamani, na hakuna kazi.
Lungalunga yote nimetembea huko, Nyali Beach yote nikatembea huko, nikafanya kazi ya mkono nikarudi nyumbani. Hakuna mahali nitatembea. Sasa naambia watu wengi hivi, ukitafuta kazi mahali popote, weka mtumaini mbele, weka Mungu mbele, ndio sasa Mungu akuongoze.
Kweli.
Amen.
Asante sana Masoka, asante.
Amen. Amen.
Wewe bana uko na mchezo. Tafadhali tuheshimiane. Hii ni radio. Kama huna airtime nimekuambia kwamba unani Twitter @RadioTaifaFM @Cynthia_Anyangoana, unaniwekea hashtag kazi burudani, sio pasta.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Usinipigie na reverse call tafadhali. Radio Taifa, halo. Halo Radio Taifa.
Halo.
Yes. Mzuri sana.
Halo, nakwambia hivi.
Yes, yes.
Mimi nataka naweza kumuuliza maswali kidogo pasta.
Ndio, ndio, ndio.
Una swali moja, swali moja. Halo?
Bwana pasta.
Yes, nakusikia ndugu yangu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Unaenda ukipotea.
Nimeokoka.
Ndio, nakusikia?
Eti?
Na nimepitia mambo magumu sana.
Ndio.
Na miaka mitatu mimi kwa mwimbaji kila ndoto kila wakati. Jaribu kwenda makanisani, kuita mapasta kuongea na hiyo unaweza kunisaidia vipi bwana pasta?
Ndoto mbaya mbaya. Manake kidogo network yake pia ni nani, lakini nimempata. Anasema miaka 3 anakumbwa na ndoto mbaya mbaya na ameenda kwa mapasta wengi tofauti na bado hajapata usaidizi. Ndio anakuuliza sijui utaweza kumsaidia vipi.
Asante sana ndugu yangu. Najua challenge kubwa ambayo tumekuwa nayo siku hizi katika karne hii na kizazi hiki ni watu kupenda unabii.
Kweli.
Huwa nawaambia watu wa Mungu kwamba unabii mkubwa sana uko katika neno la Bwana.
Yeah.
Ukielewa kutafuta neno la Bwana utamjua Mungu wako.
Mungu wako.
Na wakati mwingi Mungu atakufunulia hata wewe mwenyewe maana ya ndoto kama hizi.
Naam.
Maana ndoto huja kwa sababu ya kuonya, ama kukuelimisha kwa jambo fulani.
Fulani, yeah.
Na mara mingi labda pia inaweza tokea kwa sababu ya matatizo ambayo unapitia na unajikuta unaota vitu vigumu vigumu.
Vigumu ya kweli.
Kwamba naweza omba ya kwamba tukaweza kumtafuta Mungu kwa namna ya maombi, na wakati unapoota amka uanze kuomba.
Yeah. Yeah.
Ambia Mungu, naona ama nahisi ya kwamba nimeingia katika hali ya kutatanisha na ndoto hii imenichanganya, naomba ukanipe ufafanuzi.
Yeah. Kweli. Maanake sasa wanadamu.
Usimtegemee mwanadamu, ukamtafuta mwanadamu akupambanuie ndoto zako.
Ndoto zako.
Wengi watakudanganya, watakupatia tu habari za kufurahisha, lakini sio kweli.
Yes. Sio kweli.
Yes.
Naona Bernard Maranga yuko hapa tuletee muhtasari wa habari wa saa 6, alafu tuingie katika awamu ya 3 ambapo ni makala kutoka China. Neno lako la mwisho, lakini Pastor Zedi, unajua story bado hujamaliza, tutakutafuta tena siku nyingine ulete awamu ya pili, sio?
Asante sana. Jambo neno langu la mwisho ni kwamba mahali popote ulipo wasikilizaji wetu wa Radio Taifa, nataka kusema ya kwamba Bwana ni mwaminifu.
Neno lako la mwisho. Yes.
Iwapo utamjua mapema na kutembea katika njia za Bwana na unyofu wake, hakika utamwona Bwana wakati wowote ule, haujachelewa.
Naam. Naam.
Mtafute Bwana na pia ukawe na ushirika mzuri mahali ambapo unashiriki, ili kwamba usiingie katika sehemu ambazo zinafanya watu kufanyiwa brainwashing ama kuharibiwa katika namna ya imani.
Yes. Ndio.
Ingia katika sehemu ambayo Bwana atakusaidia kumjua zaidi, ili kwamba nawe ukainuliwe ukafanyike ushuhuda.
Yeah.
Kwa hivyo kabla sijasahau Cynthia, unajua mimi ni Mluya bwana, na lazima nusu sekunde tu nikasalimie mke wangu na huduma wa Bwana.
Yes. Nusu sekunde kwa sababu
Nataka kusema Bwana ni mwaminifu na asante kwa nafasi hii. Nampenda sana mke wangu Bridget pamoja na watoto.
Yes, yes.
Napenda sana kanisa letu la Praise Cathedral na Bishop wetu Kefa Omae na watu wote wa Luanda. Ninawaambia Nyasaye abakasi mno zaidi. Mulehe okunywa omusala. Mwache kuvuta hiyo kitu inaitwa bangi.
Bagi.
Na mkampokee Bwana Yesu Kristo.
Asante, asante, Pastor Zed, na kila laheri.
Asante sana, kila laheri, nashukuru sana kwa Radio Taifa.
Inaitwa Water Story, from kusukuma mkokoteni tu kuendesha magari makubwa makubwa.
Yeah.
From kuchanga shilingi 40 kwa mwaka mmoja kwa kutembea na shilingi milioni 10, kwa kubeba shilingi milioni 10.
Na kwa kubeba sasa. Kuchanga.